Leo Septemba mosi, kwa mara ya kwanza historia imeandikwa juu ya hafla nzima ya kuwaapisha viongozi wateule katika nafasi mbalimbali ndani ya Ikulu ndogo Tunguu, mkoa wa Kusini Unguja. Hafla hiyo imehudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali ya Zanzibar na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amewataka viongozi hao kutekeleza viapo walivyoviapa vya kuutumikia umma na kuwataka kufanya mabadiliko katika nafasi walizonazo.
Niwakumbushe tu kwamba mlipoanza kuapa kwenu mlisema mimi fulani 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 na uahidi umma kwamba, yakafuatia mambo mengi, nitakuwa mzalendo na nini na nini. Sasa kile kiapo mnaweza mkadhania labda mmeapa tu kwa sababu ya Jaji Mwangesi anataka muape. Hapana, ni kiapo ambacho hata Mungu anakisikia. Sasa mnaposema na kuuahidi umma kwamba nitafanya mambo tele chungu mzima kama yalivyopangwa mle, naomba mkafanye hivyo. Lakini la pili, mjue tu kwamba mabadiliko haya ni adjustments. Maendeleo lazima yawe na bandika, bandua, kaza nati, fungua, tua nati hii, weka hapa. Ndio maana ya mabadiliko haya, lakini tukikaa wenyewe nitawaeleza kwa undani. Kwa wale wapya, hebu wasimame niwaone. Jerry, Kapinga, Kihenzile, Mnyeti, Kitandula, nyinyi ni wapya kabisa. Nadhani mnayaona yanayotokea bungeni na mmekuwa mkipaza sauti kubwa kwa mawaziri kule bungeni. Sasa exactly yale mliokuwa mkiyapazia sauti mnakwenda kuyafanya nyinyi. Wanasema ukitaka uhondo wa ngoma, sasa mko kwenye ngoma, tunatarajia mcheze kweli kweli na mlete yale mabadiliko mliokuwa mkiyahoji kule. Karibuni sana. Lakini nataka nisisitize kwamba mabadiliko haya si adhabu. Si adhabu. Ni mabadiliko ya kawaida ya kustrengthen, kuimarisha maeneo yetu. Kwa hiyo nachotarajia kwenu, ameshasema makamu mwenyekiti wa chama, amesema rais wa Zanzibar, amesema makamu wa rais, ni commitment kwenye kazi zenu, utumishi. Nyinyi ni watumishi, waheshimiwa mawaziri na makatibu wakuu na viongozi wetu mlioko hapa. Sisi ni watumishi wa watu. Sasa kuna mwingine akipata appointment anajiona yeye sasa yeye atanijua mimi nani. Kwa hiyo sisi ni watumishi wa watu.
Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango amewataka viongozi hao walioapishwa kufanya kazi kwa mashirikiano katika kutatua changamoto wanazokutana nazo wananchi ikiwemo kero ya ardhi. SB Dr. Philip.
Kubwa nawaomba sana, bila shaka nachotaka Mheshimiwa Rais ni tija zaidi katika utendaji. Kwa mwende mkashirikiane, Mheshimiwa mawaziri, Mheshimiwa naibu mawaziri, makatibu wakuu, naibu makatibu wakuu na waheshimiwa mabalozi ambao mmeapa asubuhi hii. Lakini mzingatie pia falsafa ya kiongozi wetu mkuu ya zile R4. Na mimi ningependa kutilia mkazo hasa ile ya kusimamia mabadiliko, reforms, kila mmoja katika eneo lake. Ni muhimu sana. Lakini lingine, mmemsikia makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Bara. Ni muhimu sana muwe na masikio juu ya kero za wananchi wetu bara na visiwani na kuzifanyia kazi. Yako maeneo ambayo kelele ni kubwa kweli huko kila unapokwenda. Na nikimwangalia Mheshimiwa Jerry Silaa pale kwenye ardhi kule, changamoto kubwa. Kwa hiyo basi ukaongoze hilo jahazi na timu yako na wengine utakao wakuta kuhakikisha kwamba kero za wananchi upande wa ardhi zinashughulikiwa ipasavyo.
Naye Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi amewahakikishia viongozi hao kuwapa mashirikiano, huku akiwataka kuendeleza ushirikiano mzuri uliopo kati ya serikali hizi mbili kwa maslahi ya pande zote mbili.
Baadhi yenu mmechaguliwa katika nafasi ambazo ni za muungano na baadhi yenu sio nafasi za muungano, lakini kwa wale ambao wako katika nafasi za muungano, basi niwahakikishie ushirikiano kutoka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ili tuweze kudumisha na kuendeleza muungano wetu. Lakini kwa wale ambao hawako katika nafasi za muungano, nao niwahakikishie ushirikiano ambao ni utamaduni wetu, hata kwa maeneo ambayo sio ya muungano tuna ushirikiano mzuri. Na hii nichukue fursa hii leo niseme kwamba naridhika sana kwa mambo mengi ya ushirikiano yanayofanyika kati ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ambayo si ya kimuungano. Ningependa tuuendeleze utamaduni huu kwa maslahi ya pande zote mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kipekee nashukuru sana. Ziko taasisi nyingi sana Mheshimiwa Rais ambazo ziko hapa Zanzibar kutoka bara ambazo si za kimuungano zinajenga uwezo wa wenzao hapa Zanzibar. Tunawashukuru sana. Baada ya kusema hayo, nikutakieni nyote mafanikio katika majukumu yenu mapya, na kama nilivyosema tutakuwa pamoja kushirikiana. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
SB Dr. Mwinyi. Mtazamaji wa KHD Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, ni kusihi uendelee kufuatilia YouTube channel yetu. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Khairat Nassor, KHD Online TV, elimu ni hazina yetu.